Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa nafasi aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Yeye ni Mungu aliye mwema, fadhili zake ni za milele na uaminifu wake juu yetu ni wa milele. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa neema tena ya kukusanyika pamoja. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana Yesu na Roho Mtakatifu yupo katikati yetu kwa ajili ya kutuhudumia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakukaribisha katika ibada hii. Tuna ibada ya kumaliza wiki kwa jina la Yesu na kuanza wiki nyingine kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukifungua vinywa vyetu na mioyo yetu na kumkimbilia Mungu kwa kumwambia Mungu, hatuwezi chochote bila wewe. Hatuwezi kusogea hata hatua moja bila wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukimtanguliza Mungu katika kila jambo la mawazo yetu, la maneno yetu, la matendo yetu, na Mungu atusaidie sana. Na kama neno la Mungu linavyosema, kila tufanyalo kwa mawazo, maneno, matendo, yametupasa kufanya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ili tupate kuona uwepo wa Mungu, kwa sababu kwenye jina kuna uwepo wa mwenye jina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kama neno la Mungu linavyosema, na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Na sisi tunakwenda kuliitia jina la Bwana na tunaendelea kuliitia jina la Bwana tupate kuokolewa katika kila hatua ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukumbuke lengo la ibada hii ni tumegundua ya kwamba hatuwezi chochote bila Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ninayesema nawe ni Mama Eli wa Jesus is the Way. Na kukaribisha sana katika ibada hii, na mimi ni chombo tu. Weka imani yako yote kwa Mungu na kwenye neno lake yatosha. Neno la Mungu latosha kabisa kukufungua na kukuokoa na kukutoa kwenye maangamizo yako yote. Neno la Mungu ni taa ya maisha yako. Weka imani yako yote kwa Mungu na kwenye neno lake, kwa maana Mungu yupo kuliangalia neno lake katika maisha yako apate kulitimiza neno lake yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Roho Mtakatifu wa Mungu ninamuomba apate kufungua akili zetu tuyaelewe maandiko. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Ninasema asante Mungu kwa maana umetupa tena nafasi ya sisi kula na kunywa katika meza yako Bwana. Tunakuhitaji Baba yetu wa mbinguni leo tena kuliko jana. Tuna kiu nawe Bwana, tunahitaji kunywa kwako mfalme wa amani. Si wewe Mungu uliyesema Baba katika neno lako, na kila aliye na kiu na aje kwako na anywe. Sisi ni watoto wako, tumekusanyika kwa jina lako, tunakuja kwako, tunahitaji kunywa maji ya uzima. Roho wako Mtakatifu ajae, azidi kujaa kwa kufurika Bwana. Baba, nasema asante, umetupa tena nafasi. Jina lako libarikiwe na litukuzwe. Tuko mbele zako Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, sema nasi, sema nasi kupitia neno lako, ili neno Bwana litutoe hatua nyingine kabisa, litutoe utukufu, litupandishe utukufu hadi utukufu, litupandishe imani mpaka imani. Neno lako Bwana litupe ujasiri na uimara katika maisha yetu hapa duniani, ili neno Bwana likatembee katika kila eneo ambalo Mungu umelikusudia. Ninalifungulia njia kwa jina la Yesu. Popote ninapopita, ninamwaga damu ya Yesu ya Agano Jipya na kuutangazia ufalme wa giza, shetani na mawakala wake wote, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hamna mamlaka juu ya neno hili, hamna mamlaka juu ya ibada hii. Bwana Yesu, naifunika ibada hii kwa damu yako takatifu ya Agano Jipya. E Mungu Baba, umenisimamisha katika nafasi hii kama chombo chako tu, kama kuhani wako Bwana. Ninaingia patakatifu pa mbinguni na damu ya Yesu ya sadaka. Baba Mungu, ninatubu dhambi na makosa yangu yote niliyofanya kwa kujua na kwa kutokujua.
Ninaomba damu yako ipate kuniosha na kunitakasa na kunifinyanga kabisa kwa ajili ya utukufu wako. Ninatumbukia kwenye kijito cha utakaso ambacho ni damu ya Yesu. Sante Bwana kwa kunisamehe na kunitakasa. Nimesimama katika nafasi hii kwa neema yako Bwana. Ninatubu kwa ajili ya wengine Bwana, watoto wako wa Baba, wa kike na wa kiume, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, na katika mkusanyiko huu Bwana. E Mungu, nakusihi upate kurehemu, samehe dhambi na makosa yote waliofanya kwa kujua na kwa kutokujua. Waoshe kwa damu yako, watakase kwa damu yako. Usihesabu uovu wao Bwana, bali itazame damu yako ya agano jipya, ukawatazame na kuwatazama kwa macho ya damu yako takatifu. Asante kwa maana kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Baba, nasema asante, tunasogea kwako Baba. E Mungu, urehemu madhabahu hii, ikiwa kuna jambo lolote limekukosea, limekuhuzunisha, Baba Mungu, kwa damu yako, damu yako ipate kututakasa na kuhesabu haki, kutuhesabia haki Baba. Ninasema asante, endelea kukaa na kukalisha kiti chako Bwana Yesu katika madhabahu hii kwa ajili ya utukufu wako. Tuzidi kuona utukufu wako usiku na mchana. Baba Mungu, tunakuhitaji, tukuone leo tena kuliko jana, kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana. Nami sasa ninatuma malaika wa Mungu, malaika wa vita, wakasimame katikati yetu sisi watoto wa Bwana Yesu na shetani Lusifa na mawakala wake wote. Malaika wa Mungu mkasimame na kutupigania, na sisi tunyamaze kimya. Malaika wa Mungu Baba aliye hai, mkasimame katikati yetu sisi na wakuu wa giza hili na wafalme wa anga na majeshi yote ya mapepo mabaya, mapepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho na ufalme wote wa giza. Malaika wa Mungu mkasimame na kutupigania, na sisi tunyamaze kimya. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninaenda kinyume na chochote cha giza ambacho kinyume na mapenzi ya Mungu, chochote cha giza kwa jina la Yesu Kristo ninakitamkia kimeshindwa. Kwa jina la Yesu, shetani na mawakala wako wote ninakuapiza na kukutamkia umeshindwa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Huna mamlaka juu ya kanisa la Bwana, huna mamlaka juu ya ibada hii. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninatamka wokovu wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu. Roho Mtakatifu, pita kwa neno lako, pita ukilithibitisha neno lako kwa ishara na maajabu na miujiza ambayo Bwana umekusudia katikati yetu. Asante Bwana, sema nasi, sema nasi, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Takasa mioyo yetu, ipokee vilivyo vyema kutoka kwako Mungu aliye hai. Asante Yesu, neema yako yatosha. Katika jina la Yesu, e Mungu, mtumishi wako nijalie ujasiri na nguvu zako za Roho wako Mtakatifu kulisema neno lako kwa ujasiri wote na hekima yako iliyopita hekima zote. Katika jina la Yesu naichota damu ya Yesu, ninamwaga na kunyunyiza kwenye Biblia zetu, kwenye maeneo yote tuliyopo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante kwa uwepo wako Mungu unaotisha ambao upo katikati yetu Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe milele katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kujifunza ujumbe ambao Mungu ameuachilia. Amen. Na ujumbe ambao Mungu ameuachilia ni faida za kumcha Mungu. Amen. Faida za kumcha Mungu. Kumcha Mungu, lile neno kumcha Mungu maana yake ni kuwa na hofu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kumcha Mungu ni nini? Au kuwa na hofu na Mungu maana yake nini? Na tutafungua Mithali 8 mstari wa 13. Mithali 8:13, neno la Mungu linasema kumcha Mungu ni kukataa uovu. Imewekwa koma pale. Kumcha Mungu ni kukataa uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitarudia tena. Kumcha Mungu ni kukataa uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Sasa ukiangalia hizi karakta, hizi tabia zilizotajwa hapa, uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi, ni tabia za kishetani. Yaani ni tabia za shetani, yaani ni sifa za shetani. Sasa pale mtoto wa Mungu anapochukua hatua ya kukataa uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi, ndipo tunasema ya kwamba umeanza kuwa na hofu na Mungu, kumcha Mungu. Kwa hiyo nitalichambua neno hili kama ifuatavyo. Kwa hiyo kwa neno hili kumcha Mungu au kuwa na hofu na Mungu ni pale unapoanza kuchukia dhambi, unapoanza kuogopa kumkosea Mungu katika mazingira yoyote yale, hata ukiwa mwenyewe. Kwa sababu mara nyingi watu wanakuaga na hofu ya Mungu wakiwa labda makanisani au wakiwa karibu na watumishi wa Mungu, lakini wakiwa maeneo mengine, wakiwa wenyewe kwenye maeneo mengine, ni wako tofauti kabisa, ni watu tofauti kabisa. Ile hofu ya Mungu inakuwa haipo. Sasa niko hapa kukwambia hii ni kujidanganya nafsi yako, kwa sababu kumbuka, Mungu anatuona popote tulipo, hata tunayoyawaza anayajua. Neno la Mungu linasema ikiwa kuzimu iko wazi mbele zake, si zaidi sana mioyo yetu sisi wanadamu iko wazi mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema mbingu hazimfichi kitu, hata chini ya nchi hakuna chochote ambacho kinamficha Mungu kitu, anaona. Kwa hiyo unapoanza kukataa dhambi katika maeneo yote yale, unakuwa na hofu ya Mungu, unaogopa kumkosea Mungu mahali popote pale. Hapo ndipo kumcha Mungu, yani hofu ya Mungu imeingia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa neno hili pia tunaona kwamba kumcha Mungu ni pale unapoanza kulitafuta neno la Mungu, neno lake kwa nia ya kuliishi, yani kuishi sawasawa na neno lake, ili likuwekee mipaka ya kuishi. Yaani neno la Mungu lipate kukwambia pita hapa, usipite hapa. Kwa pale unapoanza kulitafuta neno la Mungu ili kuwekee mipaka, mipaka ya kutomkosea Mungu. Yaani unaanza kutafuta ni lipi limpendezalo Mungu Baba nilifanye, na ni lipi halimpendezi Mungu nisilifanye. Hapo ndipo tunasema mwanadamu umeingia hofu ya Mungu, yani umeanza kuwa na hofu ya Mungu, umeanza kumcha Mungu. Na kwa neno hili pia la Mithali 8:13, kumcha Mungu ni pamoja na kukataa majivuno. Kumbuka, majivuno, kujiinua ni tabia za kishetani. Yaani kukataa kiburi. Hiki ni kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima manake ni pale mwanadamu anapofikia ngazi ya kujiona anaweza kufanikiwa bila Mungu, au anaona amefanikiwa kwa nguvu zake bila Mungu. Hiko ndicho kiburi cha uzima. Na kwa neno hili pia la Mithali 8:13 tunaona kwamba kumcha Mungu ni pamoja na kukataa kinywa cha ukaidi, yaani midomo inenayo yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo wapendwa, ndio maana ni muhimu sana kutakasa vinywa vyetu kwa damu ya Yesu na kumwomba Roho Mtakatifu akae kwenye vinywa vyetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa leo tutakwenda kujifunza baadhi ya faida utakazopata katika kumcha Mungu. Na Mungu wangu akusaidie sana unaposikia neno hili, uone Roho Mtakatifu yuko pembeni, umuone Mungu yuko pembeni akikwambia kwamba mwanangu, ukichukua hatua ya kuanza kunicha mimi, kuwa na hofu na mimi, kukataa uovu, kiburi, majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi, ukianza kuutafuta uso wangu ili usipate kunikosea, unaweka nia yako ndani. Na kumbuka hii ni nia, ni uamuzi. Unaweka uamuzi wako ndani wa kuanza kunicha mimi Mungu. Hizi faida ndizo utakazopata kwenye maisha yako. Isikie sauti ya Mungu inakwambia hivyo. Faida ya kwanza. Faida ya kwanza tunapata katika Mithali 10 mstari wa 17. Sasa utanakili, mimi nitaenda haraka kidogo. Utanakili, utapitia, kwa sababu hili ni somo unalolihitaji katika maisha yako yote. Mithali 10 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Amen. Kwa hiyo, kwa neno hili, ukiishi kwa kumcha Mungu, Mungu naye ataiongeza miaka yako ya kuishi hapa duniani, ambayo usingeipata kama ungekuwa unaishi kwenye dhambi au unaishi bila hofu ya Mungu. Lakini wapendwa, tukiishi kwenye dhambi, yani tukiishi kwa kutokuogopa kumkosea Mungu, Mungu naye anaipunguza miaka yetu ya kuishi hapa duniani. Kwa hiyo Mithali 10:17, kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Faida ya pili. Faida ya pili tunaipata katika Mithali 14 mstari wa 26a. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni tumaini imara. Amen. Kwa hiyo ukiishi kwa kumcha Mungu unapata ndani yako tumaini lililo imara. Kumbuka hakuna kitu kibaya kama mwanadamu kukosa tumaini. Yaani unaishi bila tumaini. Ni kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya sana. Kuishi bila tumaini ndio kinawafanya watu waende kwa my psychologist. Yani wanapata depression. Unapata nini? Msongamano wa mawazo. Yani unakuwa huna tumaini tena katika dunia hii. Na ndiyo kinawafanya watu ambao hawamjui Mungu wanaishia kujiua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa neno la Mungu linasema Mithali 14:26a, kumcha Bwana, yani kuwa na hofu na Mungu ni tumaini imara. Sasa hili sio tumaini lolote tu, ni tumaini lililo imara, ni tumaini lisilotikisika. Na ukiangalia Biblia za Kiingereza zimeandika strong confidence, yani kuna kupa ujasiri. Ukianza kumcha Mungu kuna kupa ujasiri na kujiamini kuliko kuwa imara. Utakuwa unasonga mbele. Na kumbuka, kitu chochote imara ni kitu ambacho hakiwezi kutikiswa, si ndio? Hakiwezi kutikiswa. Na hivi ndivyo walivyo wanaoishi kwa kumcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hivi ndivyo tulivyo tunaoishi kwa kumcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Faida ya tatu, Mithali 16, Mithali 14 mstari wa 26b. Neno la Mungu linasema kwa kumcha Bwana watoto wako watakuwa na kimbilio. Haleluya. Ukiishi kwa kumcha Mungu, kuwa na hofu na Mungu, kwa kuogopa kumkosea Mungu, hata watoto wako watakuwa na sehemu ya kukimbilia. Yaani Mungu hatawaacha kamwe, siku zote watakuwa na kimbilio. Kuna jinsi ambavyo Mungu hatawaacha watoto wako. Mpendwa wangu, niko hapa kukwambia kuishi kwa kuogopa kumkosea Mungu kunaleta ahadi njema hadi kwenye uzao wako. Amen. Hata kama leo na kesho haupo duniani, Mungu atakuwepo kulitimiza neno lake juu ya kizazi chako. Sasa kwa nini tusianze leo? Tuweke nia ya kumcha Mungu, kumwambia Mungu tusaidie, tusije tukakukosea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Faida ya nne, Mithali 14 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Amen. Kwa hiyo kumcha Mungu kwa neno hili kunaleta chemchemu za uzima kwenye maisha yetu. Yaani katika kila hatua za maisha yetu, kila tulifanyalo linakuwa linachipuka kwenye uzima, sio kwenye umauti. Kuna watu maisha yao kila wanachokigusa hakianzi kwenye chemchemu ya uzima. Kwa sababu gani? Kuna umauti. Sasa neno la Mungu linasema kwa sisi wanadamu, kwa kuchagua kumcha Mungu, tutaepukana na tanzi za mauti. Na kumbuka, chochote kinachochipuka kwenye uzima lazima kistawi. Wapendwa, kutokuwa na hofu ya Mungu, yani kuishi bila kujali kumkosea Mungu, kunaleta umauti maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Yanakuwa yanakufa kabisa, hayasongi mbele. Mithali 14:27, kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Unataka kuepuka tanzi za mauti? Chagua leo, chagua sasa kumcha Mungu. Haleluya. Faida ya tano, Mithali 19 mstari wa 23b. Neno la Mungu linasema ukimcha Bwana hutajiliwa na mabaya, yani mabaya hayatakupata. Amen. Mabaya hayatakupata. Wapendwa, kumcha Mungu Ukimcha Mungu kunatuepushia mabaya. Unisikilize. Ukianza kuweka nia ya kutomkosea Mungu, lazima kuna vitu utajitenga navyo. Lazima kuna watu utajitenga navyo au utajitenga nao au Mungu atakutenga nao. Lazima kuna mahali Mungu atakutenga napo. Utajitenga navyo ambavyo kwa kweli ungeendelea navyo lazima mabaya yangekupata. Lakini kwa sababu unaanza kumcha Mungu na ile sauti ya Mungu kwenye moyo wako inaanza kusema na wewe, kanyaga hapa, usikanyage hapo. Unakuwa unaepukana na mabaya, hutajiliwa na mabaya. Haijalishi watu wanapanga mabaya juu yako kuanzia asubuhi hadi jioni na kukuwazia ubaya. Mungu anasema anayemcha yeye hatajiliwa na mabaya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu kwa kumcha Mungu adui anakosa mlango wa kupita. Yaani kuna vitu unakuwa, yani adui anakosa mlango wa kupita kwa sababu yani mlango wa kuingilia. Na mlango usipokuwepo adui hawezi kupita, kwa sababu kumbuka, dhambi siku zote ndio inayomfungulia shetani mlango. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana unajikuta saa ingine umekutana na sehemu au watu, ukaanza labda kusema kitu, ukasema uongo, baada hapo hapo unakosa amani. Kwa sababu gani? Umefungulia mlango, ile dhambi imepata kuingia ya uongo. Dhambi inapoingia shetani anapata nini? Access, anapata kuingia kuyatesa maisha yako. Kwa hiyo kwa kumcha Bwana hatutajiliwa na mabaya. Mungu atusaidie sana. Faida ya sita, Mithali 19 mstari wa 23a. Neno la Mungu linasema, ukimcha Bwana unaelekea uhai, utakaa umeshiba. Kwa hiyo ukimcha Mungu maisha yako yanakuwa ni maisha yaliyojitosheleza, yameshiba na yamejaa uhai. Na mara nyingi napenda kuwaambia watu hichi kitu kwamba Mungu anaweza kuziba shimo lolote katika maisha yako. Shimo lolote lile Mungu anaweza kuliziba. Yaani ukiwa na Mungu maisha yako yamejitosheleza. Lakini mwanadamu hawezi kuliziba shimo la Mungu kwenye maisha yako. Kwa jinsi yoyote ile tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mithali 19:23a, kumcha Bwana unaelekea uhai. Ukimcha Mungu unaelekea uhai, utakaa umeshiba, utakaa umejitosheleza. Tuingie faida ya saba, na hii faida ya saba nitaiunganisha na ya 8 na ya 9. Haleluya. Mithali 22 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema thawabu ya unyenyekevu, amen, ambayo ni kumcha Bwana, amen, ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Haleluya. Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tutamke wote hii. Thawabu ya unyenyekevu, tamka. Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndiyo maana baraka za Mungu zimo katika mwisho wa kutii. Na ile tu hatua ya kuanza kuweka nia moyoni mwako, sitaki kumkosea Mungu. Neno la Mungu linaita huo ndio unyenyekevu. Na hii sio unyenyekevu kwa wanadamu, huu ni unyenyekevu kwa Mungu. Unakuwa unanyenyekea, yani unyenyekevu na moyo wote wa unyenyekevu. Neno la Mungu linasema Mungu hata udharau kamwe. Ndipo macho ya Mungu yanaanza kukuangalia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kila anayejitenga na dhambi na uovu kwa kutafuta kumcha Mungu, maisha yako yataambatana na utajiri, na yataambatana pia na heshima, na yataambatana pia na uzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Faida ya 10. Amen. Faida ya 10. Ayubu 28 mstari wa 28a. Neno la Mungu linasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Biblia inaposema tazama, Inataka nini? Inakushtua, yani attention, inataka uwe makini na hichi kitu. Anasema kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kwa hiyo sisi kama wanadamu tukiacha kuchukua hatua ya kumcha Mungu, tukianza kuchukua hatua ya kumcha Mungu, sisi kama wanadamu tukianza kuchukua hatua ya kumcha Mungu, Mungu anayajaza maisha yetu hekima. Amen. Na tukumbuke neno la Mungu linasema hekima ni silaha. Ndio maana mwenye hekima anashinda siku zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani ukiwa na hekima, mashindano mengi ya maisha utayashinda. Ndio maana ukianza kuchukua hatua hii tu ya kumtii Mungu, lazima uwe wa tofauti kabisa. Huwezi kuwa, yani lazima utakuwa wa tofauti. Hauwezi ukawa kama zamani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Ayubu 28:28a, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima. Hii ndiyo hekima wapendwa. Hii ndiyo hekima, kumcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuwa na hofu na Mungu, kujitenga na uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Na neno la Mungu linasema na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu, yani ndiyo akili. Hapo ndipo Mungu anaanza kumhesabia mwanadamu kwamba sasa mwanadamu una akili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Faida ya 11, Ayubu 28:28b. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana, kumcha Mungu kwa kujitenga na uovu kunaleta ufahamu. Amen. Kwa hiyo ukimcha Mungu kwa kujitenga na yasiyompendeza Mungu, Mungu atayajaza maisha yako ufahamu. Ndio maana mtu yoyote anayemcha Mungu hawezi kuwa sawa na asiyemcha Mungu hata siku moja. Katika kuwaza kwako utakuwa tofauti, kuongea kwako wa tofauti, kutenda kwako wa tofauti, na hata wale waliokuwa wanakujua zamani watakuona uko tofauti pale unapoanza kumcha Mungu, kwa sababu ufahamu na hekima ya Mungu imepita hekima na ufahamu wa dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukifunikwa na ufahamu wa Mungu, utaanza tu kufanya mambo yanayoshangaza. Utakuwa wa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Faida ya 12. Faida ya 12 tutapata katika Zaburi 25 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, ni nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia anayoichagua. Haleluya. Kwa hiyo tukianza kumcha Mungu, yeye Mungu mwenyewe anasimama kama mwalimu. Yeye Mungu Baba, Mungu ndio atakuwa mwalimu wako kukufundisha njia aliyokuandikia yeye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa neno hili Mungu hafundishi mtu yoyote, bali tu yule tu mwenye hofu yake. Ndio maana unaweza kusomea uchungaji, unaweza kusomea uaskofu, unaweza kusomea uongozi wowote wa kanisa lako, lakini bila kuwa na hofu ya Mungu huwezi kuwa mwanafunzi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni neno zito sana hili. Neno la Mungu linasema Zaburi 25:12, ni nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia anayoichagua. Kwa haijalishi umesomea nini, theology sijui nini, haijalishi. Usipochukua hatua ya kumcha Mungu, Mungu na yeye hatachukua hatua ya kuwa mwalimu kwenye maisha yako na kukufundisha njia aliyoichagua yeye Mungu, sio ulioichagua wewe au uliochaguliwa kwenye chuo chako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Faida ya 13. Faida ya 13, Zaburi 25 mstari wa 13a. Neno la Mungu linasema anayemcha Bwana nafsi yake atakaa katika hali ya kufanikiwa. Nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Kwa hiyo kwa kumcha Mungu, Mungu ataifanya nafsi yako ifanikiwe. Na kumbuka, mafanikio ya mtu ya ndani ndiyo ya nje. Amen. Na ndio maana neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo matokeo yako ya ndani ndivyo nje. Yaani kama ndani yako umejeruhiwa, basi madhara ya majeruhi yatajitokeza paka nje. Yaani ile huzuni itajitokeza paka nje. Na kama ndani yako una furaha, Hata hiyo furaha yako itajitokeza paka nje. Hata kama uongei chochote, mtu atajua tu huyu ana furaha sana au huyu ana huzuni. Kwa sababu gani? Nafsi yako ndani, ulivyo ndani ndivyo ulivyo nje. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo anayemcha Bwana, sawa sawa na Zaburi 25:13a, nafsi yako itakaa hali ya kufanikiwa, na mafanikio yako ya ndani ndiyo mafanikio yako ya nje. Haleluya. Faida ya 14, Zaburi 25 mstari wa 13b, ukimcha Mungu wazao wako watairithi nchi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukimcha Mungu kizazi chako kina ahadi ya kutoka kwa Mungu mwenyewe, na hii ahadi ni kurithi ardhi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya 15, Zaburi 25 mstari wa 14, neno la Mungu linasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kwa kumcha Mungu tunakuwa na mahusiano mazuri na yeye Mungu. Na yeye Mungu pia ataachilia siri zake kwetu, atatujulisha agano lake. Tunakuwa na urafiki mzuri na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Faida ya 16. Faida ya 16, Mithali 3 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema katika Mithali 3 mstari wa 7 na wa 8, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Kwa hiyo kumcha Mungu kunaleta uponyaji. Nasema itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hizi ni baadhi za faida pale mwanadamu anapochukua hatua ya kumcha Mungu. Je, tujiulize, hii wapendwa, si ni zaidi ya miujiza na zaidi ya miujiza na zaidi ya miujiza? Bwana Yesu apewe sifa sana. Lipokee ili neno kama funguo. Amen. Kama funguo ya kufungua haya yote kwenye maisha yako. Hii ni funguo ya kufungua haya yote kwenye maisha yako. Basi nitaishia hapa, na Mungu akitupa kibali tutaendelea tena. Mungu akubariki na damu ya Yesu ikufunike. Na kumbuka, Mungu anaanza kumheshimu mwanadamu na kumuona mwanadamu kuwa ana akili pale tu mwanadamu anapoanza kutambua ya kwamba yeye Mungu yupo na yanipasa kumcha Mungu, yanipasa kumpenda Mungu, yanipasa kumtii Mungu, yanipasa kumwabudu Mungu, yanipasa kumtumikia Mungu, yanipasa kuishi sawa sawa na neno lake. Ndio maana neno la Mungu linasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, na wote wafanyayo hayo wana akili njema. Amen. Kinyume cha mtu mwenye akili njema, basi kupungukiwa na akili, kupungukiwa na akili. Kwa hiyo mtu ambaye hachukui hatua ya kumcha Mungu, ya kuwa na hofu na Mungu, mbingu zinakuhesabu kwamba akili zako hazipo vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema. Zaburi 111 hiyo mstari wa 10. Haleluya. Basi tutaingia kwenye maombi. Mungu wangu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi utanyanyua mkono wako juu, tutakwenda kuomba. Nitakwenda kuomba. E Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako lililoshuka kutuokoa na kututoa kwenye maangamizo yetu yote. Tumejifunza kitu kikubwa sana, na huu ni ufunguo wa maisha yetu. Baba, naomba neno hili likajiandike kwa kalamu ya Roho Mtakatifu kwenye vibao vya moyo wetu usiku na mchana, ili neno Mungu likatembee na sisi usiku na mchana kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa uzima na uponyaji ulioambatana na neno hili Bwana katika kila eneo la maisha yetu. Baba, asante. Baba, tunakushukuru, tunaimaliza wiki hii tena kwa ajili ya utukufu wako kwa jina la Yesu, na tunaianza wiki nyingine kwa jina kuu la Bwana Yesu.
Tukikusihi Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ukatutangulie katika kila hatua yetu. Hatua zetu zote zikaongozwe na wewe. Roho Mungu ukatushauri, ukatuongoze, macho yako yakituangalia Bwana. Baba Mungu, tunakuomba utuepushie njia za majuto. Baba Mungu, tunakuomba utusaidie sisi na nyumba zetu na kizazi chetu na ndugu zetu wote na miji na mataifa tuliopo, tuliotoka, tutakaoingia na kizazi hiki chote Bwana, nakuomba Mungu ukatuongoze. Tunahitaji kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu. Baba Mungu, sisi watoto wako tumekubali kuwa wafuasi wako. Dhihirika kama nguvu ya Mungu yenye kutuongoza Roho Mtakatifu. Tumekubali kuwa wanafunzi wako. Dhihirika kama nguvu ya Mungu yenye kutufundisha Roho Mtakatifu. Asante Bwana, asante Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu na mamlaka kuu nilionao ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninatamka uzima juu ya hatua za watoto wako wa Bwana. Kwa jina la Yesu, uzima wanapoingia na wanapotoka. Ninawatenga na vitanzi vya mauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. E Mungu, ninakusihi ukawaepushia hatari zote za mwili na za rohoni. Ajali zote ninazifunga kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu ninatamka matumaini mapya kwenye maisha yao Bwana. Ninatamka Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ya Agano Jipya, tunajitenga na dhambi na uovu na uasi na maneno mabaya na mawazo mabaya katika jina la Yesu. Tunatamka kwa nguvu na uweza utokao juu kushinda dhambi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa maana imeandikwa, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu kwa kutuzaa mara ya pili kwa Roho wako Bwana. Jina lako litukuzwe Baba, na wafunika watoto wako haya kwa damu yako takatifu ya Agano Jipya. E Mungu, endelea kusema nasi kwa utukufu wa jina lako. Neema yako yatosha Baba. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukazidi kukaa na sisi milele yote katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akubariki sana na damu ya Yesu ikufunike. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kwa namba hizi: jumlisha 255 718 293144 na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Ubarikiwe sana.